Mambo vipi internet, karibu Maxtech TV show ambayo hivi juzi kati imeangalia data za kwenye chaneli yake na kugundua kuwa asilimia kubwa ya watu wanaoangalia video za Maxtech bado hawajasubscribe kwenye hii channel. Sasa najiuliza kwa nini? Sasa kama wewe ni mmoja wa watu ambao hawajasubscribe kwenye channel ya Maxtech, please subscribe. Ni bure kabisa. Sasa hivi karibuni tumeona ripoti ya F-16 ya Ukraine kuwa imefanikiwa kuishambulia jeti ya Urusi. Hii ni Su-34, hii ni fighter bomber. Hii ripoti iliibuka kwenye Telegram channel moja ambayo inaitwa Fighter Bomber, na ilikuwa ni posti tu ya Su-34 ikiwa kwenye black and white, lakini kulikuwa kuna maneno ambayo yanasema "Us is Sky Brothers." Yani ni kama hii channel imetoa heshima za mwisho kwa huyu rubani aliyokuwa kwenye hii jeti ya Su-34. Lakini channel nyingine ambayo ina support kubwa sana kutoka Moscow, hii inaitwa VDV, iliposti maelezo ya nini hasa kimetokea. Hii channel inasema kuwa hii Su-34 ilikuwa kwenye mission ya kudondosha mabomu. Kama unavyojua hii ni fighter bombers, kwa hiyo kazi yake kubwa ni kudondosha mabomu mengi sana kwenye eneo fulani. Na hii jet ilikuwa imefika kilomita 50 karibu na front line. Sasa hii inamaanisha hii jeti ilikuwa inataka kudondosha glide bomb kwenye position za wanajeshi wa Ukraine. Na hapo ndipo hii jet ya F-16 ya Ukraine ikaishambulia. Na inasemekana hii jet ya F-16 imetumia kombora la AIM-9X Sidewinder kuishambulia hii ndege ya Urusi. Sasa kama uliwahi ukaangalia video yangu ya F-16 ambazo tayari zilikuwa zimeshafika Ukraine, nasema kama uliwahi kuangalia sababu YouTube wameshaitoa hii video, sijui iliwauze nini, lakini tayari wameshaitoa. Lakini kama ulikuwa tayari umeshaiangalia, utakuwa unajua kabisa sikuongelea hili kombora la AIM-9X Sidewinder, sababu halikuwepo kabisa kwenye hizi jeti za F-16 ambazo zilikuwa zimeshafika Ukraine au ambazo Zelensky mwenyewe alizitambulisha. Hizi F-16 ambazo zilitambulishwa na Zelensky zilionekana na makombora ya zamani. Haya ni kama AIM-120, hili ni kombora la masafa ya kati, lakini pia kombora lingine ambalo lilikuwepo kwenye hizi jeti za F-16 lilikuwa ni hili AIM-9 Sidewinder. Hili kombora laongozwa na infrared na ni la masafa mafupi. Lakini jambo la kushangaza hapa ni kwamba hii ndege ya Urusi haikushambuliwa na haya makombora. Ni hili kombora la AIM-9X Sidewinder. Hili kombora la kisasa zaidi na hatukujua kabisa kama Ukraine wamepewa hili kombora hivi karibuni. Japokuwa kulikuwa kuna taarifa ambazo zinasema kuwa Ukraine watapewa hili kombora, lakini hizi taarifa hazikusema kuwa ni lini watapewa hili kombora. Kwa hiyo wengi tuliamini itakuwa ni baadaye sana, lakini kwa inavyoonekana ya Ukraine tayari wameshapewa hili kombora na linafanya kazi kwenye hii vita. Sasa hebu tucheki hili kombora la teknolojia gani inayolifanya kuwa hatari sana kwenye uwanja wa vita. AIM-9X Sidewinder, hili ni kombora linalotumia sensa za infrared kufuata tageti yake na kuilipua. Hii inamaanisha hili kombora linafuata joto la tageti yake ambayo ni ndege kama jet. Sasa tofauti kubwa kati ya AIM-9 Sidewinder na hii AIM-9X Sidewinder ni kwamba hili kombora la AIM-9X Sidewinder lina sensa inaitwa Focal Plane Array au FPA kwa kifupi. Hii sensa imetengenezwa na material kama indium pamoja na antimonide. Haya yote yana uwezo wa kudetect infrared radiation, lakini pia kutengeneza picha kutokana na joto. Hii inamaanisha hili kombora linaweza likaona exactly hii jet inayoitarget iko wapi. Hii inamaanisha hili kombora linaweza likatofautisha kati ya flare na jet yenyewe. Kama unavyojua, jet ikigundua tu inatargetiwa na haya makombora ambayo yanafuata joto lake, huwa inatoa moto fulani hivi, na huu moto huu unaungua huku ukitoa joto ambalo linafanana sana na ile joto ambalo linatoka kwenye engine ya jet. Hii yote ni kulifanya ili kombora linalofuata joto lisifate jet yenyewe, bali lifate huu moto ambao umetoka kwenye hii jet, yani flare. Sasa kwa kombora kama AIM-9X Sidewinder lina hii sensor ya focal plane array, kwa linaweza likatengeneza picha kwa kutumia joto. Hii inamaanisha itakuwa ngumu sana kulidanganya kwa kutumia flare, sababu tayari limeshaona hii jet iko wapi na flare zenyewe ziko wapi. Kwa hiyo linaweza likatumia hii picha kuprocess hizi data na kuifuata hii jet sehemu ilipo na kuilipua na kuachana kabisa na flare, sababu limeona kabisa tofauti kati ya jet na flare kwenye picha. Hii ni tofauti kabisa na kama hili kombora la zamani la AIM-9 Sidewinder. Hili halina hii sensor ya focal plane array, kwa hiyo lenyewe kazi yake huwa ni kufuata joto tu. Kwa hiyo ni rahisi sana kwa rubani kulidanganya hili kombora kwa kutumia flare. Sasa hii inaacha njia moja tu ya rubani kuweza kulishinda hili kombora ni kujaribu kulioutmaneuver, yani kulikwepa hili kombora. Ya, anaweza kufanya hivyo, lakini itakuwa ni ngumu sana kulikwepa hili kombora, sababu linaweza kufanya manuva hadi ya 60G. Hii ni hatari. Yani kona ambayo hili kombora linaweza likakata ni kona moja sharp sana, sababu injini yake inaweza ikacheza kwenye kila engo. Hii ni thrust vectoring, huku jeti kama Su-34 inaweza ikafanya manuva hadi ya 7G tu. Kwa Kwa hiyo ni kusema tu sioni scenario ambayo inaweza ikaelezea namna gani hii jeti ya Su-34 ingeweza kusurvive hili shambulio. Lakini pia ili kombora, rubani wa jeti ya F-16 anaweza kulipa data za target yake anayotaka ili kombora liilenge kwa kutumia helmeti yake tu. Yaani huyu rubani wa F-16 kwa kuangalia tu jeti ya adui anaweza akalipa komandi ili kombora liifate hii jeti na kuilipua. Hii ni hatari. Kwa inamaanisha ili kombora kutokana na uwezo wake wa kufanya manuva ya 60G linaweza kushambulia jeti ya adui ambayo iko nyuma ya F-16. Yaani kama tu rubani wa F-16 ataweza kuiangalia hii jeti ya adui, anaweza kuishambulia. Hii ni hatari. Kombora kama AIM-9 Sidewinder lilikuwa linamlazimisha rubani wa F-16 kuendelea kupointi jeti yake baada ya kulifyatua. Yaani anakuwa anaendelea kupointi jeti yake kwenye target yake sababu anataka kuliongoza ili kombora hadi kwenye target yake. Lakini hili AIM-9X Sidewinder, rubani wa hii jeti baada ya kulifyatua anaweza akaenda sehemu nyingine kabisa na akaendelea kufanya misheni yake. Hili kombora litafuata target yake na kuilipua bila kuendelea kupata direction kutoka kwenye hii jeti ya F-16 iliyolifyatua. Kwa hiyo hii ni amazing sana. Yeah, asante sana kuangalia hii video. Jina langu ni Jmax the 8G. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Maxtech, ni bure guys. Lakini pia usisahau kutupia like kwenye hii video kama umeelewa. Bye bye.